Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, mpaka alipofika mchweo wa jua nchi za magharibi, aliliona linatua katika chemchem ziwe zenye matope mengi, na pale akawakuta watu. Tukasema, ewe Dhulkarnaini, waadhibu au wafanyie wema?
Mwalimu, nilikuwa naomba unifundishe hii. Naomba tu nifundishe kwanza.
Wewe Shirak, hii swali unakuja mimi tangu nirudi hapa na ndio unaona cheka cheka, umeuliza hii ni karibu mara ya saba.
Ah, utacheka.
Na hakuna kufundishwa, unataka kufundishwa. Mimi nishakuelewa kwenye unaenda. Kama una swali uliza, kama huna peana mic.
Haya. Acha nifungulie Quran 5:16. 1 1:16.
Simple. Simple, sababu mimi nishajua.
Sawa.
Haya inaelezea mambo mengine, unataka kuanza kubisha kwa sababu tayari umekuja na jawabu yako mfukoni. Amebadilisha aya. Tunazungumza mambo ya Dhulkarnain na mambo ya Mwenyezi Mungu. Qurani mpaka muwe Waislamu, mwanze kutumia maji muwe masafi ndio Qurani ingie kwa kichwa. Uweze roho Qurani na huku unatumia makaratasi na tishu. Twende.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Aseme nini?
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshiriki,
Hainijuzii mimi.
hainijuzii mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Ndio.
Kama ningalisema bila shaka ungalijua, unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako.
Ndio. Ndio.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Mwalimu, kuna hii andiko hapa.
Sema aya.
Oh, hii aya hapa samahani.
Tafadhali niliwaambia. Qur'ani sema aya, Biblia ndio iko na maandiko.
Aya, samahani. So kuna hii aya hapa.
Asante sana.
Nataka niielewe. Inasema Isa atakuja ataulizwa swali.
Si ndio?
Akuwa amemfanya mama yake na yeye waabudiwe.
Si amemfanya. Hebu rudia. Hiyo ni kwa sababu ya Wakatoliki ndio walianzisha Ukristo wakamfanya Mariamu ate mama wa Mungu. Na wakaambiwa wanaume wasioe na wasichana wasiolewe, lakini watu wanakaa pahali moja. Wanakaa maharago, wanakula nyama, wanakula protein. Unaniangalia?
Inasema.
Mwenyezi Mungu atamuita Nabii Isa siku akamwambia, taal, kuja hapo wewe, uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa waungu kwa sababu ya Wakatoliki, baba zenu walioanza Ukristo. Wakatoliki ndio baba ya Wakristo wote duniani, ndio walianza Ukristo. Wakamchukua Yesu. Paulo akianza Ukristo alimchukua kwanza Yesu akamfanya Mungu, ili yeye Paulo awe mtume wa huyo Mungu Yesu. Alafu akachukua Mariam binti Imrani wakamwita hata Maria ni mama ya Mungu. Si hata wanasemaga huko kwa Katoliki. Hapa kuna Mkatoliki? Hapa kuna Mkatoliki? Wanasema salam Maria, tena wanaongea na sanamu. Na ni mtu amesoma mpaka university, wallahi mambo ya kiimani. Anaenda kwa sanamu, anapiga magoti, anachukua maji ya baraka na kuamkua Maria, mwanamke uliyejaa neema, mwanamke uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo yako Maria, mama wa Mungu. Wanatamka hivyo pale, na ni viumbe bado Mungu anawapa riziki. Alafu father haoi na sister haolewi. Hebu niambieni inaendelea huko jameni. Vipi mzee? Hujaamua kusilimu? Bado? Bado? Hebu ya kufikiria inaisha. Angalia umekuwa na nini nyeupe kama yangu. Hii dalili ya kuonyesha unaondoka wakati wowote. Wewe endelea tu, hata ya kufikiria itakukuta hujafikiria. Mzee na pale wa Muislamu. Ukifa ufe kama uko katika Islam, kutamka tu maneno uanze kusali basi. Ramadhani ndio uanze kufunga, uanze kupata thawabu. Mpe mic. Unaona Jack Chirac?
Ndio.
Wale walioanzisha imani ya kuwa Yesu ni Mungu na ni Paulo huyo. Na akamchukua Mariamu akamfanya kuwa wanatamka wanasema Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu leo na hata kufa kwetu, amin. Hao ni Wakatoliki. Ndio hiyo ikateremka sababu nusu ya aya.
Ya Wakatoliki. Au hapo na umenifundisha mzuri.
Kwani nani Wakristo wote baba yao Wakatoliki? Wakatoliki ndio waanzilishi wa Ukristo. Na ndio wakasema mwanaume asioe na sister asiolewe, na wote wanakaa pamoja, sababu wao walikuja kumpinga Mungu.
Mungu anasema mwanaume na mwanamke waoane, wazae wajaze dunia. Wao wanasema hapana, usioe na wewe sister usiolewe, na wanakaa sehemu moja, wanakula maharagwe, nyama, protein nini.
Sawa, nipatie dakika moja. Hapo
Ngoja nimalize. Unaona Vatican City juzi waliita plumber yule wa kuangalia mifereji. Kulikuwa na blockage pale kwa mifereji. Wakati nani fundi anaenda kufungua hivi, condom ndio zilikuwa zimefanya blockage ya hiyo nini. Zile mafadha wanatumia huko na masista. Makondomu ndio zilikuwa zimejaa hivi kwa hiyo. Naomba mic. Yake hapo niambie ukweli. Mwanaume anakula maharagwe na nyama na protein. Na kitu iko hapo mbele. Hapo niambie.
Kitu gani?
Mimi nilikuwa nakuya mtu mzima kwa naye ni mtoto, kumbe hata hujui ni kitu gani.
Sasa umesema maharagwe iko mbele yako.
Kwa nasema hivi Catholic tuona kama father.
Eh? Kuna father eh.
Na wengine kina nani?
Masista.
Huyu ameoa na huyu ameolewa.
Hapana.
Na wanakula maharagwe na mayai na protein. Hebu niambie nini inaendelea huko? Na hiyo kitu hajui kama wewe ni father.
Ulikuwa huko ndani na wao. Unajua labda kama ulikuwa na wao ndio unaweza tueleza.
Oh, sisi tulikuwa tunataka Catholic tukua watoto. Tulikuwa tunapelekagwa huko.
Yeah.
Ndio tukatoka huko 1970 tukapelekwa PCEA. Wakati PCEA imeletwa, ikiletwa mimi naona hivi. Watu wakasema hapana, Yesu sio Mungu. Ndio wakaandika Yohana 3:16, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Wakatoliki Yesu Mungu na Maria ni mama wa Mungu. Ndio Mungu anasema atamuita Nabii Isa na mama. Uliwaambia watu wakufanya wewe na mama yako kuwa waungu badala mimi Mwenyezi Mungu. Hebu mpe usikie vile Nabii Isa ataruka mafuti 10.
Alafu utanipatia hata dakika pia mimi.
Hebu mpe amalize kwanza, Nabii Isa atajibu nini? Haya, halo. We.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Ndio. Ehe.
Asema Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika.
Atasemaje? Hebu mpe. Nabii Isa anajibu namna gani? Wewe Mwenyezi Mungu umetakasika kuwa na nani?
Na mshirika
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana mshirika. Ni wa pekee.
ni wa pekee.
Haya, maliza.
Hata nijibu tu kitu kidogo.
Sasa unajibu ni hakuna kitu umeulizwa, hakuna kitu umeulizwa.
Kidogo kidogo.
Haya, wewe ndio ulitoa, ngoja tuimalize tukufafanulie. Umesema ufundishwe.
Alafu alikitoka naomba pia basi muache kuturekodi. Si pia tunaomba
Umeelewa haya? Sababu mimi hapa nafanya na kuongelesha huku huko kwa simu. Umeelewa haya uliotoa?
Haya nimeielewa hivi. Oh, sawa.
Umeelewa haya uliotoa ukauliza ufahamike? Ni wale waliomfanya Nabii Isa kuwa Mungu na wakamchukua mama yake kuwa mama wa Mungu. Ndio hao. Hiyo aya imeteremka sababu yao na ni Wakatoliki.
Oh. Wakatoliki.
Na nabii, na hapo ndio Nabii Isa atawaruka wote. Yeye hakufundisha hayo. Yeye alifundisha nini mpe huyo? 17:3.
17:3 Yohana inasema nini? Na uzima wa milele ndo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Mpe. Mafundisho ya nani hayo?
Ya Yesu wa pekee
Kuwa Mungu ni wa na Yesu ametumwa na nani?
na Mungu
Ukiwa na hiyo imani ndio unapata uzima.
wa milele.
Wachana mambo ya damu na msalaba. Leta swali lingine.
Oh. Hapo mara kwanza umenifundisha mzuri ukaniambia ile aya ni ya Wakatoliki. So mimi mwenye naabudu
Sijakwambia aya ni ya Wakatoliki.
imeshushwa sababu ya Wakatoliki.
Aya iliteremka kwa sababu yao kuanzisha hiyo imani, kumtoa nabii wa Mungu Nabii Isa wakamfanya Mungu, na hiyo ni kazi ya Paulo. Mpe huyo 2:13 Tito.
Wacha bado siende huko, unajua hujanipatia hata dakika kidogo.
Sawa.
Hata nipatie tu pia dakika. Umesema hii aya ilishuka sababu ya Wakatoliki.
Haya, chukua.
Na Wakatoliki walikuwa naabudu, wameweka pia Maria kuwa Mungu, wakaweka Yesu kuwa Mungu na Mungu. Kwa hivyo hao ni watatu. Sasa mimi mwenye naabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, andiko yangu iko wapi?
Huwa anauliza nini?
Umesema ile ni ya Wakatoliki.
Hiyo andiko lita unaniuliza andiko lako unaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Kuna mimi Mkristo,
Unaniuliza andiko hilo liko wapi?
si Wewe unapiga
Ndio nauliza. Si ndio nauliza? Ngoja nitaenda kuandika pale nitakuletea kesho, sababu kwa maandiko hiyo hakuna.
Kwa hivyo mimi niko sawa kuabudu Mungu na niko sawa kuabudu Trinity.
Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi gani?
Sasa si ya Wakatoliki umepinga na ukatoa andiko.
Mpe huyo, mpe huyo. 573 Qur'an.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Ni makafiri.
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
Ndio. Yeye.
yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Maliza. Ndio, mpe.
Haya, umekuja mzuri.
Wewe na ndo haya ni yangu.
Sawa.
Wacha kuparapatika, nimekuja mzuri na kuja wapi? Na mimi niko hapa.
Hata ubaki hapo umebaki mzuri basi.
Aya inasema ukiabudu Mungu watatu, wewe ni nani?
Umekufuru.
Na sifa yako ni gani ukikufuru?
Ninajua unapelekwa wapi?
Mpe huyo Yuda moja nje, hapo ndio unapelekwa.
Soma kwa Qur'an, acha kusoma Biblia.
Aya, mpe 2:25 Qur'an. 2:24 25 Qur'an. Naam, Suratul Baqara.
2:24 25 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na msipofanya na hakika hamtafanya kamwe, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, uliowekwa makafiri, uliowekewa makafiri.
Ndio. Uliowekewa. Mpe. Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Inasema muogope moto ambao kuni zake ni watu na mawe.
Makafiri.
Huo moto umewekewa kina nani?
Makafiri.
Na wewe ni mmoja wa?
Sawa, mimi ni kafiri mkubwa tena. Sasa swali yangu ndio hii. Umesema kuna ile andiko ya wale watu wenye wanaabudu utatu. Umetolea andiko ya watu wanaabudu utatu. Ndio nilikuwa nataka kujua hivi.
Wewe nimekutolea wapi andiko watu wanaabudu watatu?
Siku nayo umetoka kusoma hapa nyuma.
Ni nini wewe? Gani nikakutolea wanaabudu? Mimi.
Yani watu wako na watu wanaabudu utatu hawaabudu kitu sawa. Ama andiko umetoka kusoma nyuma iko.
Si andiko ni haya, mpe. Mrudie hiyo aya 573.
Oh, sawa, haya. Acha niseme haya.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Unajua malaika wanaandika mimi ni kafiri mkubwa, ishaandikwa hiyo.
kwa hakika
Wallahi alhamdulillah, wallahi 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 Waislamu wallahi. Hii neema sio kama huwa tunaiona. Hususan sisi tumekuwa pande ya hawa. Alafu ukakuja huku ukasoma ukaona ni kama umefunguliwa. Ulikuwa umefungwa kwa giza, pahali kwa giza, ukafunguliwa mlango ukaona mwangaza. Wallahi utoke huko alafu uingie Uislamu. Kama huwa tunaona hii neema. Wallahi tukawa tunaona hii neema ya Uislamu. No. Soma.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Ndio. Hebu mpe. Umeelewa nini mpaka hapo?
Andiko aya inasema wamekufuru wale wenye wamesema Mungu, Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya wale watatu.
Yaani kwa Kiswahili nyepesi, wamepinga wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu, na hao watu wakipinga ndio sababu inatoa makafiri.
Watatu. Kama kafiri.
Na makafiri wanaenda wapi?
Wanaenda sawa ni jehanamu. Haya. Sasa swali iko hapo. Mimi sina shida kwenda jehanamu, sitaki kwenda kutana na wanawake 72. Mimi shida yangu iko hapa. Hawa wenye wanasema Mungu ni
Chukua kaka moja, ikiwe moja mkone hapa anawashinda mpaka. Wacha hiyo, tuachie, wachana hiyo, hata usitamke hiyo, wacha. Hiyo ni ya watu wako na nguvu.
wanawake wanapatiwa wanaume wangapi?
Wewe usianze kuongea makufuru zako kutokana na hapo. Kwani wewe nakuuliza hivi, ngoja nikuulize.
Nimekuuliza swali.
Yesu anasema aliyeacha nyumba au mke au shamba kwa sababu ya mimi atapewa ngapi huko juu?
Anapatiwa ngapi?
Naona unaongea vile, utamwambia mwache kuparapatika vitu hamjui.
Sasa wewe
Yesu mwenyewe, Biblia yenyewe Yesu anasema aliacha mke kwa sababu ya shamba ama ng'ombe ama nini, kwa sababu ya jina langu atapokea 100.
mimi
Yesu mwenyewe anasema kama uliacha mke hapa, kule kuko na 100.
na mwanamke pia atapewa 100.
Unaparapatika hapa. Peana maisha bali. Ukishafika kukoroga matope, mimi sina huo rika yangu, umri wangu mrefu.
Usiogope, usiogope, tuko na Mungu sisi. Mwalimu, Yes sir.
Evan, unajua wakati tunahojiana
Yeah.
Uislamu inasema wewe kama uko na umri mkubwa uhurumie mdogo wako, na yule mdogo aheshimu mkuu.
Respect. Aheshimu mkubwa ya.
Mwambie huyo
Johnny Curtis.
anataka tuanze kuongea mambo na ya wanawake, na yeye ni mtoto, huyu ni mtoto rika ya mtoto wangu mwenye anasoma hapa Kisti Kiambu hapa. Anataka tuanze kuongea mambo ya mama yake, mama zake. Wewe huna adabu vipi? Nataka tuanze kuongea mambo ya wanawake na wewe. Yesu mwenyewe anasema aliacha mke atapokea 100 huko, lakini sio Wakristo.
Unipatie mic, acha kuongea na umenyima mic.
Nikupatia mic ufanye nini? Uanze kuongea matope.
Nipe mic.
Oh, sitaki kwenda huko. Nyinyi hamna nguvu. Mpaka hiyo moja bado inawashinda.
Mzee, wanawake ni
Lini mwisho ulitumia asali wewe? Na kama hamna maswali mseme.
71 Quran 71 26 27.
Sura Nuh. Msome. Alafu kabla hujasoma, Wakristo wangapi wanasikiza mkutano wetu wa leo? Wakristo. Unaenda nyumbani huko kwa Wakristo watu wamekutana mkutano wa family, lakini wewe kama unaishiki ushago, kazi yako ni kukataia ng'ombe majani na kukamua, huwezi pewa hata nafasi utoe rai yoyote. Wewe unaambua vile utafanya, nioshee gari, nibebee mtoto, nichukulie hii, sababu hakuna kitu unaleta kwa familia. Nani mwingine? Nani mwingine anasikiza mkutano wetu? Mzee mwenye umehangi koti. Ohoro waku. Eh? Wewe sio Mkristo. Haya, sawa. Huyo mwenye ameshika mikono, wewe hello bro, mwenye shati. Vipi? Wema. Nani? Haya bro, hebu nisalimie. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Manuel.
Emmanuel. Dini gani?
Kristo.
Mkristo. Umesimama pale umesikiza, uko na swali ya kuuliza?
Nafurahia kipindi.
Kwa hivyo hauna swali.
Sina swali kwa leo.
Huna swali kwa leo. Haya, mpe ule msalimie. Unasema unaitwa nani?
Emi.
Neemi. Umetokea wapi?
Uganda.
Eh?
Uganda.
Uganda. Ole musajja mukuru ama musajja mugisu?
Nani?
Ye bariko sebo.
Ni Mkristo.
Ole musajja mugisu.
Eh.
Uba bale.
Nani?
Uba wa. Ama umanyi Luganda.
Mwanyo.
Umanyi Luganda burungi.
Eh.
Wasoma dini ki? Hujui Kiganda? Unajua Kigisu? Okay, sawa sawa. Sasa uko na swali ya kuuliza?
Leo sina swali.
Basi kuwa Muislamu. Ingila Islamu ndiji jitufu nyo nyo nyo. Dini ya Katonda omu Muhammad mubaka wa Katonda.
Shida sina mtu wa Uislamu anani.
Ndio tulikuwa tunaipigaga huko Kampala, eh?
Shida sina mtu wa Islamu ananiuliza hizo swali za, yaani sina mtu wa Islamu ananiuliza hiyo dini.
Wewe kuwa ona, ukiwa Muislamu mimi nakupeleka kwa ndugu zako Waislamu wa Gisu ambaye kwamba watakufundisha na hawako mbali.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa msikiti unakaa nao pale wanakufundisha.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa Muislamu nitakupeleka kwa ndugu zako. Wewe unaongea Kigisu.
Eh.
Mimi nitakupeleka kwa ndugu zako wa Gisu na sio mbali.
Sawa.
Ni hapa chini.
Sawa.
Msikiti ambao tumejenga.
Sawa.
Unajua Kampala ndogo?
Eh.
Unajua pale Amana hapo chini?
Najua.
Tunajua ile msikiti tumejenga juzi baada ya kubomoa ile ingine.
Hiyo sio.
Lakini Kampala ndogo unaijua.
Eh.
Watu gani wanaishi hapo? Ndio wanasema Kampala ndogo. Sasa hiyo ukienda magari ya kupeleka watu Budude yamejaa hivi, si ndio?
Sawa.
Kuna ndugu zako pale Waislamu, mnaongea lugha moja. Uwe Muislamu enda kupeleka kwao wakufundishe dini.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Uko tayari?
Tayari, yani nakuja siku ingine.
Eh?
Kuna siku ingine hapa niko napita hapa kwa barabara.
Ulikuwa unapita.
Eh.
Kwa hivyo ungekutana na Mungu ungemwambia Mungu, acha nilikuwa napita nitakuja siku nyingine. Hebu niambie brother. Wewe nami sijui nemi.
Sawa.
Saa hii kuna sherehe sherehe, si ndio? Kuna sherehe za Krismasi na nini, watu wanasherehekea pirika pirika. Mtu anahitaji nini? Pesa, si ndio? Ukutana pale 100,000 imeanguka, utasema uende utakuja siku nyingine. Utafanyaje?
Naenda nayo.
Eh?
Naenda nayo.
Sasa uzima wa milele na 100,000 gani afadhali?
Huongei bana. Hivyo ndio unaongezezaga wasichana. Nemi.
Sawa.
Toa sauti wewe ni mwanaume bana. Tena Mugisu. Mtu anakula nini? Vinyevoa na vijajalo, sio?
Eh.
Mayuni na rumonde.
Sawa.
Kaunga.
Sawa.
Uzima wa milele na 100,000. Utachagua gani?
Nani?
Tumekubaliana pale umepata 100,000 na huna kitu utawacha.
Hapana.
Sasa ndio nakuuliza hapa, umekutana na nini na uzima wa milele? Kule utaenda kuishi milele kwa raha. Kati ya 100,000 na uzima wa milele utachagua gani?
Milele.
Sasa si ndio huyu Muislamu utamke maneno bila kukugharimu hata shilingi, alafu nikupeleke kwa ndugu zako wakufundishe. Ukifa unaenda kwa Mungu. Sababu ukifa ukiwa hivi unaenda motoni, bro.
Sawa.
Na sikulazimishi, mimi nakuita katika Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba, dini ya watu wote. Umkubali Mtume Muhammad ndiye mtume aliyemtuma na watu wote.
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu ama utakuja siku nyingine?
Inakuja siku ingine.
Lakini unajua Uislamu ndio dini ya kweli, na Muhammad ndiye aliyetumwa na Mungu kwa watu, kwa watu.
Wote.
Haya, mpatie hiyo tu. Haya, Waislamu wangapi tunasikiza mkutano? Wakristo wangapi wanasikiza mkutano? Vipi? Wema? Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Gloria si jina mwanamke bro.
Hapana, hiyo ni utukufu wa Mungu.
Eh?
Ina maana utukufu wa Mungu.
Oh, Gloria.
Sio Gloria. Glories.
Oh, Glories. Hiyo ni Kizungu ama ni Kiingereza?
Hiyo ni Kizungu.
Oh, unaitwa Glories. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, kuja ukae hapa. Wewe ni Mkristo, Glories. Hebu enda ukae pale. Hii majina yetu alafu tunawaitia majina mzuri: Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Abubakar. Sasa wewe unaenda kuchagua Glories. Haya, pande kuna mwingine. Hebu mpe mic huyo. Wewe ni Mkristo sio?
Ndio, mimi ni Mkristo.
Una swali ya kuuliza? Umesikiza mahubiri, si ndio? Una swali ya kuuliza?
Swali ya kuuliza ipo.
Haya, uliza. Kama tuna uwezo tunajibu, kama tunajibu tunaenda kwa mashaka zetu, wanatupa jibu tunakuletea kesho. Leta jibu, leta swali.
Ya. Mimi nimesikia hapo umesema eti Nabii Muhammad ndio nabii wa ukweli.
Sitasema hivyo.
Ndiye aliyetumwa na Mungu, si ndio?
Nimesema hivi, narudia.
Ah.
Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho na ndiye alitumwa kwa watu wote mpaka wewe. Hivyo ndio nimesema.
Ndio, hiyo nakubalika
Yeye ndiye mtume wa mwisho na ndiye mtume aliyetumwa na Mungu kwa watu.
kwa watu wote.
Sasa unasemaje?
Swali yangu ni hii. Hapo umesema Waislamu ndio dini ya ukweli, si ndio? Na Waislamu ni dini ya wakati wa kawaida, imekuja, haikuwa kitambo, si ndio?
Kabisa. Kwa ushahidi upi bro?
Wakristu walikuwa
Subiri, usianze kuhubiri. Ushahidi uko wapi? Uislamu haikuwa huko kitambo.
pale. Kwa ushahidi utanishinda mzee, lakini naweza kwambia kesho naweza kuja.
Hatushindani bro, hatushindani.
Najua hatushindani.
Mimi nimekuwa Mkristo nusu ya maisha yangu nimekuwa Mkristo. Hayo yote unaongea mimi nishajua. Na nimejua nini? Hebu mpe huyo 25:51 Qurani.
25
Oh, Muhammad ndiye alikuwa na Uislamu, hakukuwa Uislamu. Musa alikuwa ndio wanafundishanaga huko hao.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Ndio. Ndio. Mpe. Inasemaje?
Ya, nimesikia, si lazima nirudilie. Kila mtu ako na
Inasema Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu.
kwa watu wote.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qurani, mtume wako wewe ni nani utakayeulizwa na Mungu?
Sikia, hiyo ni Qur'an, si ndio? Unaamini? Mimi naamini Biblia. Na maybe kuna Biblia sehemu imesema Yesu ndiye aliyetutuma ili atuokoe sisi.
Kina nani?
Tumeokolewa kwa dhambi ya Yesu, amekufa kwa ajili yetu.
Nani, halo. Halo. Mimi nakwambia wakati umekaa hapo ukashika maiki ukaongea, mimi nakujua imani yako iko wapi. Mimi nimekuwa huko. Sawa?
Sasa nakwambia hivi brother yangu, tunamjua Yesu.
Namjua.
Yesu ni nani kwako?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Nawaambia Wakristo wote duniani baba moja mama tofauti. Brother, wacha sasa nikufundishe, sawa?
Tena simu.
Wewe unaamini Yesu? Eh?
Naamini.
Yesu akisema hii ni kiti, unakubali ni kiti?
Ni kiti,
Akisema sio kiti, utajua sio?
sio kiti.
Unasema Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mpe huyo tumuulize Yesu 26:62 Mathayo. Mathayo 26:62.
26:62.
Yesu aliyezaliwa na Mariam alikuwa ni Muislamu. Yesu ambaye Wakristo wanadai wanamfuata hajai kuwa duniani, ni picha ya mzungu. 26:62 Mathayo.
Sikia hiyo madam.
Yesu aliyezaliwa na Mariam alikuwa ni Muislamu na akatumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, ambaye Yesu Wakristo wanamfuata, ambaye sijui anazaliwa kesho, ni picha ya mzungu, mliletwa na wazungu.
20
Soma.
inasema nini? Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hao wanakusudia nini?
Ndio. Lakini
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
ufanyeje? Napompe. Yesu anaulizwa aseme kama yeye ndio nani?
Ndio mwana wa Mungu.
Yesu atadanganya?
Alisemaje? Mbona hujamalizia?
Yesu atadanganya? Tunaendelea hapo, tunaendelea. Ndio nakuuliza wewe, Yesu anadanganya?
Yesu adanganyi
Yesu adanganye. Maliza andiko.
Yesu akamwambia,
Wewe lakini
wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
ndio mpe. Yesu anasema yeye ni mwana wa, na aliulizwa kama ni mwana wa,
wa Adam, wa Mungu.
akasema yeye ni mwana wa.
Adam
Unajua ni nani aliwafundisha nyinyi Yesu mwana wa Mungu?
ni Yesu mwenyewe.
Sio Yesu, mpe. 4:1 Mathayo. Huyo ndiye mwalimu wenu mkubwa.
Ngapi mwalimu?
Mathayo 4:1.
Mathayo 4:1
Ndio. Madam unasemaje? Akwambia wengine ni wageni kama hajaiona isiri Waislamu wakihubiri.
inasema nini?
Yeye na mbogo Waislamu wauaji, Waislamu gaidi, Waislamu hawali nguruwe iliyo Muhammad. Ndio anafundisha na sasa anashangaa. Soma.
Mathayo 4 ngapi?
4:1 anzia.
Kisha Yesu alipandisha na Roho nyikani ili
Ili ajaribiwe.
ajaribiwe na Ibilisi.
Kafunga.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Mwisho, mwisho.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Mpe. Nani wa kwanza kumwita Yesu mwana wa Mungu?
Alikuwa shetani Ibilisi.
Naona muita Yesu mwana wa nani?
Ngoja niongee na mimi.
Haya, ongea na wewe.
Unajua Biblia unaitafsiri tofauti.
Haya, nitafsirie vizuri.
Unaitafsiri tofauti.
Nabii, nitafsirie vizuri.
Hii andiko
Ngoja. Nitafsirie vizuri. Shetani anamwambia Yesu, ukiwa wewe ndiye mwana wa,
mwana wa Mungu
na wewe unamuita Yesu mwana wa nani?
alimjaribu, umeelewa?
Wewe. Mimi najua alimjaribu. Wewe unamuita Yesu mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu sababu alitumwa na Mwenyezi Mungu.
Sitaki sababu. Lakini Yesu aliulizwa kama ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa
Hakusema yeye ni mwana wa Adam. Hakusema, umemaanisha tofauti.
Mpe.
Mwana wa Adam ni mwana wa Mungu.
Alima.
Umeelewa?
Wewe halo, nani bro.
Ni
Mwachie maiki, mwachie maiki, mwachie maiki. Nazungumza na wewe. Andiko tuliosoma, Yesu aliulizwa kama yeye ndiye Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Akasema yeye ni mwana wa nani?
Akasema yeye ni mwana wa Adam.
Maana yake yeye ni mwanadamu.
Mimi naitwa Masirika. Hiyo jina ni ya babangu.
Wachana hiyo.
Ukiniuliza mimi ni mtoto wa nani, nitakujibu mimi ni mtoto wa Masirika.
Hiyo siko kwa kitambulisho hiyo yako Masirika.
Lakini ya babangu.
Ya baba yako. Tuko kwa Yesu ambaye unamuita mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Na yeye akaulizwa kama ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Adam.
Na tunapata wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni nani?
Sio wa kwanza.
Wa kwanza.
Hata Petro, Yakobo wote walimuita Yesu mwana wa Mungu.
Mko wengi.
Na kipindi Yesu alikufa msalabani.
Nani, halo, wacha kuhubiri, tusiende kwa msalaba.
Sasa hutaki
Usilete Ukristo hapa. Nani? Tuna hapa ni maandiko.
Tunamaliza hii ya mwana, tunaenda ya msalaba. Step by step. Hapa tunafundishana. Sawa?
Sawa.
Hapo Ibilisi ama shetani anamuita Yesu mwana wa nani?
Alimjaribu lakini hakumaanisha, alijaribu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, alimwambia sijui ukifanya hivi nitakupa ufalme wangu wote. Yesu alikataa sababu yeye
Alimwambia ikiwa wewe ndio mwana wa nani?
wa Mungu.
Shetani alimuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe unamuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na unaenda nyumba yani ya ibada wewe?
Mimi naenda ibadani.
Nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Mpe huyo 2:11 tunamaliza Ufunuo.
2:11 Ufunuo. 2:11 Ufunuo.
Ndio.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndio. Hatapatikana. Twende.
Inaendelea ikisema, na kwa malaika wa kanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, naye pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na kwa malaika. Fanya nini? Andika nini? Maliza. Maliza. Wapi? Wapi? Mpe.
Asikii.
Kanisani kuna kiti cha nani?
Huko unasikia?
Nani kasema hiyo?
Hauko unasikia? Ulikuwa unaongea na mtu ukisomewa.
Mpe maiki arudie. Hadi hapa ndiye anamvuruga.
Sikia kitu. Sisikie kitu unasomewa.
Ni Evans anamvuruga, si mimi naonea hapa.
Anavurugwa mwalimu.
Evans ndiye anamvuruga sababu hataki huyu ajue ukweli. Waislamu, nirudi kwa dakika moja.